Akina mama walio wengi mara baada ya kuweza kujifungua huwa wanapata changamoto ya kuwa na maumivu ya mgongo. Suluhisho lake ni lipi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kuna mambo ambayo unaweza kufanya ili kuweza kupunguza maumivu haya, lakini vile vile kuweza kuzuia kabisa maumivu hayo usiweze kuyapata. Kama katika kipindi chako cha ujauzito hukuwa na maumivu ya mgongo, basi kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya mara baada ya kuweza kujifungua ili usiwe na maumivu ya mgongo. Jambo la kwanza ambalo unataka kuweza kufanya ni kwamba mara baada ya kuweza kujifungua, umejifungua kwa upasuaji, uwe umejifungua kawaida, ni vema kuweza kupata muda mwingi wa kuweza kupumzika. Naposema muda wa kupumzika, maana yake utalala au utakuwa unafanya kazi ndogo ndogo. Na wakati mwingine tunashauri kwamba kwa mama ambaye ameanza kufanya kazi labda wiki moja mara baada ya kuweza kujifungua, kama unapiga deki mfano, zile kazi ambazo unahitaji kuinama kama hivi unatumia kidekio cha kawaida, basi tumia zile fimbo. Kuna yale madekio ambayo yanakuwa na fimbo, fagio, tumia zile ndefu ili usiweze kufanya nini, kuinama. Sasa basi, kama unataka kumchukua mtoto wako chini, labda kuna kitu ambacho unataka kukichukue chini uweze kukiinua, ni bora usipinde namna hii kama ninavyopinda mimi, badala yake uweze kuchuchumaa. Kuna video yangu moja niliweza kuzungumzia, unaweza uka click suggestion hapo juu ukaipata video hiyo na ukasikiliza baada ya kuweza kumaliza video hii, namna ya kuweza kuinama na kuinua kitu kutoka chini. Ama ambayo unanyonyesha, ni vema uweze kukaa mkao ambao ni mzuri, kwa maana kwamba unaweza ukaweka mtu hapa nyuma. Kama una kiti ambacho kimepinda hapa nyuma, unaweza ukaweka mto kama hivi, sawa, kabla ya kuweza kumnyonyesha mwanao, lakini ukakaa wima kama nilivyokaa mimi. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba ule mkao wa uti wa mgongo ukae vizuri. Kwa hiyo utakaa kama nilivyokaa mimi hivi, halafu utamnyonyesha mwanao. Sasa kama kuna hapa chini kuna nafasi ambayo inabaki, labda mtoto unashindwa kumuinua, ambayo inapelekea uweze kuinama namna hii. Hichi ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo unaweza ukachukua tena mito mingine ukaiweka hapa chini kabla hujamweka mwanao wakati wa kunyonyesha, ambayo itakusupport wakati wa kuweza kunyonyesha. Kwa hiyo kama unamnyonyesha mtoto wako umemshika namna hii, hakikisha hapa chini panakuwa na mito ambayo itamnyanyua mtoto wako aweze kufika kwenye ziwa, badala ya wewe kukaa kuinama hivi. Ukiinama hivi, uwezekano wa kupata maumivu ya mgongo ni mkubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo badala yake kaa wima, yani mnyonyeshe mtoto ukiwa umekaa namna hii, lakini vile vile unaweza kainama kidogo shingo, na usipate muda mwingi wa kuinama shingo namna hii, kwa sababu unaweza kuanza kupata maumivu pia ya shingo badala ya mgongo. Wakati mwingine unaweza kupata maumivu yote, ukawa unapata maumivu sehemu ya mgongo yote, kwa maana kwamba kuanzia shingoni mpaka chini. Sasa hii inatokana na kwamba unakaa vibaya wakati wa kunyonyesha. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakaa vizuri wakati wa kunyonyesha, kaa wima kama mnavyoona kwenye picha hapo, lakini vile vile pata mito ya kuweza kusapoti wakati wa kunyonyesha. Lakini vile vile mama ambaye unanyonyesha, unaweza kunyonyesha ukiwa kitandani na ukapata ile mito mizuri ambayo inatumika katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukawa inaendelea kuweza kutumia mto ule kwa ajili ya kusapoti mgongo wako na kuweza kulala, kwa sababu unajua kwamba mara baada ya kuweza kujifungua si kwamba umepona, haswa zile wiki 6 za mwanzo unataka kuhakikisha kwamba unapata muda mwingi wa kupumzika na usifanye kazi ngumu. Lakini vile vile angalia sana wakati wa kumnyonyesha mwanao, kipindi cha usiku, kipindi ambacho ndo hatari zaidi, mama anaweza kawa ameinama au amekaa mkao ambao si mzuri wa kupinda namna hii, ambao si mzuri. Lakini vile vile pata muda wa kuweza kutembea tembea, yaani usikae muda mrefu. Unapokaa muda mrefu, wakati mwingine inapelekea stress kwenye huku nyuma kwenye mgongo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata maumivu ya mgongo. Lakini wakati mwingine unaweza kufanya mazoezi madogo madogo. Kama nilivyosema, unaweza kutembea, unaweza kufanya yoga kama unavyoona kwenye picha, lakini vile vile unaweza kufanya mazoezi kama unayofanya mimi. Mfano hivi, shingo yako ukafanya hivi unapopata yale maumivu. Ukafanya hivi. Haya mazoezi yatakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unapunguza yale maumivu ya mgongo kipindi chako mara baada ya kuweza kujifungua. Unapoendelea kupata, kwa mfano kama umeshaanza kuweza kupata haya maumivu au uko kwenye maumivu, basi unaweza kutafuta mtu au mume wako akawa anakufanyia massage zile sehemu ambazo unapata maumivu. Lakini vile vile unaweza kupata labda kitambaa ambacho kinakuwa kimechovywa kwenye maji ambayo sio ya moto sana, akakukanda, au akatumia ile paki ambayo ni ya baridi, na mwisho wa siku akakukanda vizuri, anaweza kusaidia kuweza kupunguza maumivu. Lakini kitu kingine kama nilivyosema, mazoezi ni muhimu sana kuweza kuyafanya. Usinyanyue kitu kizito zaidi ya uzito wa mtoto wako. Kama mtoto ana kilo 5 na kilo 7 katika kipindi chako ambacho unanyonyesha, basi nyanyua mtoto basi. Lakini vile vile zile kazi nyingine waachie wengine waweze kufanya. Kama nilivyosema mara kwanza, unaweza pia ukaweza kuungana na baadhi ya madaktari wa mazoezi wakakuelekeza baadhi ya mazoezi ya kufanya, kwa sababu unajua kama nilivyosema mara kwanza kwamba sababu kubwa inakuwa misuli imeweza kulegea na joint zinakuwa zimeweza kuwa dhaifu. Kwa mwisho wa siku unapofanya yale mazoezi yanaweza kaimarisha au kuhuisha ule uimara wa ile misuli na zile joint zako au zile tishu ambazo zinaunganisha kati ya mifupa na mifupa, kupunguza ule uwezekano wa kuweza kupata maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza Kujifungua. Lakini vile vile mama unaweza ukatumia baadhi ya supplement au dawa lishe ambazo zina calcium ndani yake na vitamin D ili kuweza kuongeza zile ambazo unazitoa kwa ajili ya kupeleka kwa mtoto wako. Kwa hiyo unaongeza, unapata hizi supplement ni nzuri sana, ni kama dawa lishe tu. Lakini vile vile kama maumivu yameendelea kuwepo, basi ni vyema kuhakikisha kwamba mnaenda hospitali, watakuandikia dawa za kupunguza maumivu na utaungana na madaktari wa mazoezi watakusaidia. Kwa hiyo ni hali ambayo mwisho wa siku inaweza kuisha ndani ya miezi 6 tokea uweze kujifungua. Lakini wakati kuna baadhi ya kina mama inaweza kawa endelevu katika maisha yao na maumivu yao huwa yanakuja na kupotea, sio kwamba yanakuwa yanaongezeka hadi muda unavyozidi kwenda. Sasa basi, ukiona maumivu ya mgongo yanaambatana na dalili zifuatazo, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali kwa sababu inaweza kawa ni changamoto. Kama unapata homa, yani unachemka mwili wako, lakini vile vile kama uzito wako unapungua kwa kasi, inaweza kawa inaashiria labda kuna saratani ambayo imesambaa kwenda kwenye uti wa mgongo na mwisho wa siku unapata hayo maumivu. Lakini vile vile kama unapata hayo maumivu ya mgongo lakini yanaambatana na kupata ganzi miguuni, kushindwa kutembea au unashindwa kupata haja vizuri au mkojo haupati vizuri, hizo zote zinaweza kuhatarisha. Lakini vile labda kama ulipata ajali, uliumia, ukajigonga, unapata maumivu makali, ni vyema kuhakikisha kwamba mnaenda hospitali kwa sababu hiyo inaweza kuwa ni dalili nyingine. Unajua kama maumivu haya yanasababishwa tu na mabadiliko yale kwenye mfumo wa mjongeo, lakini hayahusiani na masuala ya magonjwa. Sasa basi, inawezekana unajiuliza maswali kwamba ni lini unaweza kuoga mara baada ya kuweza kujifungua. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video lini unaweza kuoga mara baada ya kuweza kujifungua, iwe umejifungua kwa upasuaji au umejifungua kawaida. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.